Wa nguruwe changamoto zake ziko tatu kubwa. Maeneo ya kwanza ni maeneo ya mbegu bora, eneo jingine chakula bora linganifu, na pia mabanda au vyombo ambavyo vya kisasa ambavyo kwa pamoja vitampelekea mfugaji kupata kufuga kibiashara, kumlipa katika namna ambavyo inatakana. Sasa kwa safari muda mrefu sana tunasoma kwenye vitabu kwamba nguruwe anahitajika afugwe miezi 5 mpaka 6 akiwa na kilo 120. Hatukufanikiwa kufikia hivyo kwa muda mrefu, lakini sasa hivi kwa chakula ambacho kiko sokoni, kwa mbegu hizi za kawaida tunavuna nguruwe akiwa na kilo 120 bila mashaka yoyote. Na hii haiwezekani mpaka mfugaji apate elimu. Ndo kama hivi tuna invest katika elimu, wafugaji wanafundishwa, wana practice, wanakuwa.
Hapa nini kinafundishwa?
Hapa tunafundisha mambo hayo yote niliokueleza. Inafundisha ufugaji, management, zile practices, lakini na lishe, lakini pia na majibu ya mbegu bora, kwa sababu kampuni ya Marenga imeunganika na makampuni matatu makubwa duniani ya kuweza kujibu maswali hayo. Hiyo kampuni ya Genesis ambayo inahusika na mbegu bora, kampuni ya Big Dutchman ambayo inahusika na vyombo bora na nyumba bora, pamoja na hiyo ya Koudijs ambayo ndio mfalme wa vyakula duniani.
Ni mkoa gani Tanzania ambao una soko zuri zaidi katika nguruwe?
Nguruwe anapendwa mahali pote. Nguruwe, nyama ya nguruwe inapendwa mahali pote. Dar es Salaam ni soko kubwa la nyama ya nguruwe. Arusha kwa sababu ya watalii ni soko kubwa ya nyama ya nguruwe. Kilimanjaro, Dodoma sasa hivi soko la nguruwe Dodoma ni kubwa sana.
Imekuwa
Mwanza vile vile kuna soko kubwa sana la nguruwe. Kwa hivyo swala wanaongoza
wanaongoza sasa, wanaongoza wale mmoja ambaye kwamba huyo kidogo soko hili ni kubwa zaidi ya huyu katika Tanzania.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Dar es Salaam ni soko kubwa la nyama ya nguruwe kwa sababu kwanza ni mji wa kibiashara, halafu pia una hoteli nyingi za kitalii na hoteli zile ndo zina watu wenye uwezo mkubwa wa kununua, kwa sababu nguruwe si nyama rahisi, ina uwezo mkubwa wa kuuzwa kwa bei kubwa, lakini kwa sababu ya matunzo ambayo ni hafifu, basi ile nyama inakuwa rahisi, inaonekana ni rahisi kwa sababu ya management ile si haikidhi. Kwa hivyo wanauza katika masoko, lakini kwa namna tunavyowafundisha wafugaji wetu wanaweza kuuza mpaka nyama kufikia shilingi 10,000 kwa sababu wanauza masoko makubwa ya mahoteli makubwa kwa watu wenye uwezo wa kununua.
Kuna mikoa miwili Tanzania ilitangaziwa kuwa na homa ya nguruwe. Kwa haraka haraka mikoa ambayo naifahamu mimi ni Dodoma na Rukwa, lakini haikuletwa taarifa kwamba ile homa imeondoka ama ipo. Watu waliambiwa wasile nguruwe kwa kipindi kile, kwa baadhi ya maeneo walisimamishwa, ikiwemo Kalambo mkoani Rukwa. Nyie mna kama Marenga, mnazungumziaje homa ya nguruwe kuja? Ina kwanza inaua ama inasababisha matatizo kwa watu, alafu ndo taarifa inatoka. Hakuna taarifa rasmi kabla ile homa, lakini inapoondoka taarifa hiyo ndo
Swala la kuweka karantini ni swala la serikali na linafanywa na daktari wa serikali, na sisi uwezo wetu ni mdogo wa kusema tufanyeje, lakini utaona kama leo tumefundisha watu kuhusu biosecurity, namna ya kufanya mazingira yako ya ufugaji kuwa salama ili kupunguza mwingiliano wa vitu vile ambavyo vingesababisha ugonjwa huo kufanyika. Na umeona watu wamefurahi kuona kwamba kumbe nikifanya hivi ufugaji wangu utakuwa salama.
Mumetoa elimu,
Tumefundisha sana hapo, ndo kazi tunafanya kubwa na watu wameelewa, na tunawapa pia, tunatumia zile clips, wanaweza kuangalia, wanajifunza. Kwa hivyo sio swala kujifugia tu bila kuwa na mpango. Unafanya setup ya shamba lako na unazuia watu wasiingie hovyo hovyo kwa ajili ya kupeleka yale magonjwa. Lakini kwa sababu vyakula vilikuwa vinaokotwa makombo na kila kitu, watu wanaelewa sasa, chakula hiki naenda kulisha chakula cha Marenga, naenda kulisha chakula ambacho kitaniondoa mimi katika kukusanya vyakula ambavyo pengine vina madhara ya ugonjwa huo.
tutajie umewafundisha nini? Hebu tuambie vile mlivyowafundisha kuepuka na homa ya nguruwe.
Biosecurity. Tumefundisha biosecurity, na biosecurity ndio inaeleza kwamba ni kukinga shamba lako na mwingiliano usio rasmi.
Na hata kama mtu anaingia mle kwenye shamba, basi kuna ile namna setup ya shamba ambayo inamruhusu anakuwa ameshaji sterilize, ashafanywa sterilization, na akiingia kule na pamoja na mavazi yake ni mtu sasa yeye mwenyewe salama kumhudumia ule mnyama. Kwa hivyo ukifanya namna hivyo na elimu ni kubwa imetolewa pale, utakuta mtu anaweza kufikia nguruwe wengi, lakini usalama upo asilimia walau hata 90 kwa sababu ya biosecurity.